Okay, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa mwanadada msanii wa Bongo Flava Zuchu aka Zuhura ameeleza kuwa kuandika wimbo kwa upande wake huwa ni tiba tosha kabisa kwenye maisha yake, ingawa vile vile ni kazi ngumu sana, kwa sababu anapoandika nyimbo zake mara nyingi huwa hapati msaada wowote zaidi ya kujipambania mwenyewe akiwa na producer wake. Kupitia Insta story ya Zuchu, of course, kuna maneno ambayo ameandika na kila mmoja amekuja kutia komenti yake na kuonesha kwamba Zuchu the way ambavyo anatoa ngoma zake zote ambazo wasikilizaji na wafuatiliaji wa muziki wake wanaofuatilia basi wanapata kitu ambacho kilicho bora na pure kutoka kwake. Hakuna mtu ambaye anakaa chini kumtungia. So kupitia Insta story ya Zuchu nikimnukuu, anasema, "Writing my own music is so therapeutic to me but also hard cause I don't have any help. A lot of times it's just me and producer, so you can imagine doing all the thinking peke yako." Akiwa na maana kuwa kuandika muziki wangu mwenyewe kwangu ni kama tiba, lakini pia ni ngumu kwa sababu mara nyingi sina msaada wowote, ni mimi tu na mtayarishaji wangu, yani producer. Unaweza kuona vile unakuwa unawaza kila kitu peke yako. Hayo ni maneno ya Zuchu ambayo ameyashare kupitia Insta story yake, na kila mmoja amekuja na komenti yake. Wengine wamefurahishwa na the way ambavyo Zuchu anajiamini kuwa yeye anakaa mwenyewe anajitungia nyimbo zake mwenyewe na zinakuwa hit song kinomanoma, ukikompea na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Kuna namna fulani hivi kama wanakaa chini wanatungiwa. Kwa upande wa Zuchu, yeye amesema bana, anajitungia mwenyewe na ni moja kati ya situation ambayo anaipitia ngumu sana, kuwaza idea, kutengeneza idea, mwisho wa siku ngoma mpaka inakamilika na producer wake wana rekodi kila kitu, nafanya mastering and whatever, na mwisho wa siku mpaka wimbo unatoka kwa walaji au kwa wasikilizaji, basi anakuwa kwenye hard situation ambayo yeye anakuwa ameipitia mpaka ngoma inakamilika. Lakini anaamini ile hard situation ambayo anaipitia yeye au hali ngumu anayoipitia kukamilisha ngoma, basi inamfanya anakuwa mgumu zaidi kuendelea kufocus na kuwaza vitu out of box, kuendelea kutoa vitu vilivyo bora. Na binafsi yeye hajicompare na wasanii wengine wa kike ambao wanakaa chini wanatungiwa na nini na vitu kaa hizo. Bana, hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Mvuva Burudani Moni himself. Endelea kusubscribe my YouTube channel na kuwa familia ya MONI TV Online.